Yaani mimi nasema nataka iwe fundisho, lazima tumkomeshe na iwe fundisho kwa wamama wote wa Tanzania, dunia, wote wanaoniona saizi. Yaani nataka iwe fundisho wamama wote wanaopenda ving'asti, wanaowabemenda watoto wa watu, hii itakuwa fundisho kwenu nyinyi wote. Yaani mkae tayari.
Mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida ya chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali inayotokea. Leo tena tupo na Mama Salama, unamkumbuka vizuri huyu mama, naye anaongelea sakata lile lile, kwa sababu wao ndio walioanza, walikuja hapa mjini kwa ajili ya kusuluhisha mambo yao, kwa ajili ya kusuluhisha mambo ya Salama, Hadija, baadaye Latifa tena kama ameingia ndani na mama Hadija mwenyewe, lakini mwishoni mama mwezie mama Hadija amefanya kitu ambacho kinaonekana ni kituko sana. Tupo naye hapa Mama Salama, naye ana mwili matatu. Mama, habari ya leo?
Salama.
Uko poa kabisa?
Niko poa, sijui wewe.
Sisi tupo poa. Poleni na hii aibu inawapata, maana yule mama alikuwa tayari ni rafiki yako na ni rafiki yako, lakini kwa haya anayofanya ni kama anakuaibisha.
Kiukweli anaaibisha, na kama ni mtu mzima angekuwa mwenye kujielewa, alikuwa sio kufanya vitu kama hivyo.
Vipi vile anavyofanya?
Hivyo anavyovifanya kumchukua mtoto wa watu mdogo akamwacha mwana mdogo mwenzie walolingana, kwa kweli inasikitisha sana.
Okay, tulivyoongea mara ya kwanza ulisema wewe upo tayari kutoa msaada. Mpaka sasa umefikia wapi? Maana ulituambia upo tayari kutoa msaada ili jambo liishe, Latifa arudi kwenye ndoa yake na mambo kama haya.
Nilijaribu kuongea na mama yake kijana.
Ndio.
Nilimtafuta, nikafanya naye mahojiano.
Ndio.
Kiukweli mama yake kijana anaonyesha kwenye ushirikiano, ila sasa imani yake yeye ipo kanisani.
Okay, wewe kwa nini ulichokuwa unamshauri?
Mimi nilimshauri kama mzazi, nani, mtu ambaye anaumia juu ya mwanae. Kwa sababu yule mama sisi tulipishana naye kwenye kumwadhibu Salama.
Ndio.
Kwa hiyo tulistahili sasa hivi yule mama na sisi tumwekee kabineti tumwadhibu, kwa sababu hata yeye kashamloga nani yule mkaka wa watu. Yule kijana sio kwa akili yake.
Yule kijana Hasani. Okay.
Kwa mtu mwenye kujielewa sio kwa akili yake kabisa kufanya vitu kama hivyo anavyovifanya. Ina maana yule kachezewa,
Kweli kweli.
yule anajifanya yeye wa mwanalumango ndo kafanya huo upumbavu wa kumloga kijana wa watu ili awe naye. Kwa sababu ukiangalia, nakumbuka mara mwisho alijishusha akaomba msamaha.
Kweli nakumbuka.
Matokeo yake kaenda kumwadhibu yule binti, maana ile ni adhabu kampa.
Kweli.
Kaenda kumpa adhabu ambayo mpaka yule mtoto kashakata tamaa na mahusiano yake. Na kwa nini anakata tamaa? Kweli mapenzi hayaingiliwi. Unaweza ukashangaa sasa hivi tunashadadia, kesho na kesho kutwa tukamkuta yule bwana Hasani yuko na Latifa na maisha yanaendelea, sisi tena tukaonekana wanafiki.
Kweli.
Ila kama mzazi unaumia. Kwa sababu hata mimi watoto wa kiume ninao, kwa unaumia kama mzazi. Kwa ila sasa mama yake Hasani bado imani yake yeye anataka twende wapi?
Muone mama kanisani ndio.
Kanisani. Sasa hiyo kanisani ni zoezi zito, kwa sababu Mungu ana majukumu mengi. Tunataka tumuongezee majukumu ya Hasani ya kipumbavu, Mungu ayasikilizi hayo. Pale la twende kule alipoenda yeye na sisi tukamharibie kule kule. Uone hata sisi kipindi kile tulishindana naye kwa staili hiyo, kwani sisi makanisa tulikuwa hatujayaona?
Kweli kweli.
Lakini tuliona kule kule alipoamua yeye kufanya ubaya na sisi tumeenda kutafutia ubaya kule kule. Matokeo yake maisha yakaenda. Kwa hiyo yule anatakiwa aadhibiwe kwa staili ya kule kule.
Naongea na Mama Hasani, yeye anachofanya ni kulalamika tu na kusema anamwachia Mungu. Hii la kumwachia Mungu wewe unalionaje?
Kwa nini umbebeshe Mungu mizigo? Maana anamwachiaje Mungu? Jambo afanye mwanao leo ukamwachie Mungu linamuhusu. Pambana wewe kama mzazi, unamwachiaje Mungu? Kwa sababu hata ukisema umwachie Mungu bado majibu hutapata. Wanaomuomba Mungu wadogo.
Wengi.
Tanzania nzima tunamuomba Mungu pamoja na dunia. Wewe leo ukamwachie jambo la mwanao ukamwachie Mungu, wewe linakuingia akilini mpaka hapo. Yeye anatakiwa apambane ili kumuopoa mwanae, kwa sababu mwanae ile sio akili yake. Mwanae yule ni vitu ambavyo anafosiwa kuvifanya. Ndio maana anajikuta ni amejiachia kama Sharukani. Kwa sababu mapenzi yameanzia India. Leo akayalete Tanzania, wewe anakuingia akilini.
Hiyo.
Yale mapenzi yanayoonyesha yule mtoto si mapenzi ya India yale kuimbia na kuchukuchiotai.
Kweli kweli.
Yeye kayatoa India kayaleta Tanzania, wewe unafikiri ni akili yake?
Hapana.
Haya, kweli hatujakataa, labda ana idea ya sanaa. Anaacha kwenda kutoa nyimbo zake, ana kazi ya kumwimbia yule bibi mtu mzima pale. Tena anaimba.
Ni kweli tuliona hayo mambo anaonyeshana hadharani kabisa. Wanaimbiana, wapo waziwazi tu wanaimbiana.
Wewe unaona ni vizuri vile?
Sasa sijapata hata jibu nini kinafanyika.
Yaani yule bibi kajiachia kwa sababu kuna kitu kakifanya na ndio kinachomuaminisha.
Okay.
Kwa sababu kama angekuwa hajafanya kitu cha kujiaminisha kiasi kile, asingeweza kufanya vile. Yaani yule bibi amejiachia, anajiamini na anaongea maneno ya kujiamini kwamba ule mtoto haizi kutoka kwenye himaya yake tena.
Kweli.
Lakini bado yeye sio Mungu. Tunarudi pale pale tena, sio Mungu. Hata kama ya dawa yanafanyika, lakini anakuaga na mwisho, kwa sababu aliyefanya ni binadamu.
Ndio. Okay. Tulijaribu kuongea naye Latifa. Mwanzo alisema naitaka talaka, saizi kaikataa tena talaka. Tuliongea na mamake Latifa naye anasema bora mwanaye apewe talaka ileweke moja ajue mwafaka. Tumeongea na mamake Hasani, mamake Hasani anasema talaka hapana. Na Latifa naye karudi vile vile anasema hataki talaka, anataka arudi kwenye. Wewe hapa kwako unaona lipi bora? Apewe talaka au arudi afanye nguvu zozote arudi kwenye ndoa yake?
Kikawaida kweli anampenda mumewe, labda tuseme, na anaumia juu ya mahusiano yake.
Ndio.
Lakini hata kwa mimi ningeshauri apewe talaka.
Kwa nini?
Kwa sababu yule kijana alishaonyesha utofauti muda. Enzi Latifa kabadilika miguu, yule kijana alimkimbia.
Nakumbuka ile.
Ina maana bado sio mwaminifu kwenye mahusiano. Ila tu kwa sababu yule haelewi ni hayo mapenzi yanamchanganya, lakini angekuwa ni mtu wa kukaa chini kwanza achekeche, yule sio mwanaume. Kwa sababu kama aliana kukimbia kwenye matatizo, kwenye raha anajirudi. Wewe unamwona yule atakuwa ni mtu mwema? Sio mtu mzuri, kwa sababu yeye mahusiano yake ina maana yani anampenda Latifa akiwa tu kasimama, anatoka akatafute hela amletee.
Basi.
Lakini sio kwamba eti sasa hivi yupo kwenye matatizo anamkimbia. Ina maana yule bibi alivyoona lile fukuto la kipindi kile, maana alivyoenda kumloga kipindi kile Latifa akamgeuza na ile miguu. Ina maana yule bibi kule kule kwa mtaalamu ndo alipoangalia mahusiano yao yanaendaje.
Kaona hakuna mahusiano hapo.
Hakuna. Kwa hiyo akaona kabisa roho ya yule kijana ni ndogo. Kaichezea one kaichezea imekubalika. Ndani ya dakika chache tu kijana amejielewa, amekimbia kwa mwanamke wake, amekuja tena kuhamia kwa yule bibi na amehamia kwake tena kazama. Hadi kazi hataki kuzifanya yule kaka.
Ni vitu kidogo vinavyoshangaza hasa tukiangalia utofauti ya umri. Japo wao kila ukiwafuata wanakuambia mapenzi hayana umri.
Mapenzi hayana umri kwa karne tuliokuwa nayo sasa hivi, karne ya kifilimea. Maana sasa hivi tupo kwenye karne mbaya. Yaani karne ya sasa hivi tupo wote Tanzania nzima ni mafilmaso. Kwa sababu bibi kama lile likamchukue mtoto, si tayari anaenda kumbemenda yule.
Kweli.
Yaani yule ni sawa sawa na mtoto ambaye amezaliwa, afu analelewa bila baba, afu mama ili yule mtoto ale lazima adange. Ndio pale unapomfanya mtoto anakuwa fundi viatu, ndio yule kijana kilichomfanya, kwa sababu yule anayetembea naye kamzidi umri mara mbili au mara tatu ya mama yake. Na maana yule mama akikutana na yule bibi wanasalimiana za saizi. Mtoto wake anakutana na mama yake anampa shikamoo. Sasa shikamoo ya mama yake anampa ya nini? Na wakati tayari yupo kwenye mahusiano na mtu ambaye analingana na mama yake.
Laana hii tumeichukua.
Yaani tuna laana nzito. Kiufupi tunatakiwa kabisa tuingie kwenye maombi. Yaani tuvunje na yaani tusali na kufunga.
Okay. Tuliongea na Mama Khadija. Tukamwambia bwana Mama Salama anakupa ushauri mzuri kwamba wewe kama mtu mzima na mambo mengi mmeshapitia pamoja mpaka mkawa marafiki, mkapiga stories hapa na pale. Uachane na huyu kijana, uachie Latifa ndoa yake. Yeye anachosema na wewe udili na mzee wako, dili na mwanaume wako ambaye ni mzee, au kama nataka na wewe tafuta kijana. Yani hataki kabisa ushauri wako. Unamwambieje huyu mama?
Mimi namuona kama ni mtu ambaye amepagawa. Sio pia na yeye akili hana. Kwa sababu mimi ni bora niliotafuta hilo jibabu langu, tunaendana tunaelewana. Kwa sababu tunaweza tukakaa tukajadili vitu. Yeye na yule mtoto anajadili nini? Matokeo yake jitu zima lina kazi ya kuimbiwa. Baada ya atoke nje mtoto akatafute hela akuletee wewe una force kwa wanao umpe. Mimi babu ndio, lakini ananipa hela. Maisha yangu yanaenda. Na mimi watoto wadogo wa nini? Watoto wadogo kwanza stress.
Kumbuka leo kampenda bibi kwa sababu ya hela. Kesho atakutana na kijana mwenzie ana hela kama za bibi, sababu hata vijana sasa hivi nao wanawaweka watoto wenzao ving'asti. Kwa hiyo atakutana na lika lake pia atamweka king'asti, yeye atasemaje? Sasa ataonekana hana maana. Tena ataambiwa kabisa wewe uso umeshakushuka, mimi nikupeleke wapi? Atatolewa maneno ya kashfa, atatolewa maneno ya shombo, atajidhalilisha. Mimi saizi nikamtafutie mtoto wa kazi gani? Mimi mwenyewe natafuta babu linilee, mwenyewe nataka kulelewa hapa. Nilie shida zangu, maisha yangu yaende. Yeye alokuwa hana akili ndo aendelee kufanya upumbavu wake, na ndio maana kila mtu sasa hivi anamkataa, ana kazi ya kushinda na ule mtoto ndani kwa sababu hana rafiki tena. Nani utaenda kuongea naye nini mtu kama yule akushauri kitu?
Anasema watu wanamwonea wivu sana kwenye mapenzi yake mapya.
Hata kama una wivu sio kwa mtoto kama yule. Ungekuta kampata PDG, libabu la watu lenye mihela yake, kutwa anampakia VX hapo nje au Prado, tunaona kweli migari ya maana inaingia na kutoka. Yule anaendesha bodaboda ambayo hata mimi mwenyewe nalimiliki. Kwa sababu ana maisha gani? Alafu mtoto mwenyewe anatembea na nani na uhai wake anauchezea. Bodaboda na mtu wa maisha pale anaitafuta hela, bado ana uzee wake, bado anatafuta kutafuta hela, afunge ndoa na yule mtoto. Saizi kaenda kupata ajali, hajaekwa ndani. Ale hela uzeeni. Si bora utafute zee lako. Ajielewi. Akili hana. Na ndio maana anafanya vitu ambavyo hatumii akili kama mtu mzima. Kwa ushauri wangu tu ninaompa yeye, angefosi afanye biashara zake, maisha yaendelee. Ina maana sasa hivi hata biashara hana plani yule bibi. Sasa hivi yeye anachokifanya tu ni kushinda na yule mtoto ndani na kuwasumbua wanae na hao wakwe zake ambao pia anamuumiza. Akumbuke pia bado anamtia simanzi yule mkwewe, kwa sababu mkwewe yupo kwenye kipindi kigumu, familia pia inamchukia kutokana na hili jambo, inaonekana kama kaenda katafuta kilanga huko kukileta kwenye familia. Kwa sababu hata huyo Khadija wake haezi kuenjoy maisha.
Kweli.
Wanamuona kabisa tabia ya mama yake na yeye anayo. Mwisho wa pili atakuja kutembea tena na baba mkwe wake. Sababu baba mkwe wake ukimwangalia baba mkwe wake chikibobu, uongo.
Kweli.
Yule baba ukimwangalia yuko smart. Yule mtoto hajamtamani. Au kwa tabia zao walizokuwa nazo, ina maana yani ni tabia chafu.
Anaweza kufanya.
Ina maana familia yao ishajidhalilisha kiufupi. Kutokana na yeye mtu mzima asojielewa.
Ndio.
Ndio maana tunabaki sasa hivi sasa tunamwangalia, tuangalie uchizi wake unaishia wapi. Maana tushaona kama ni ukichaa fulani hivi anao. Kwa ule uchizi wake leo unatakiwa urekebishwe na tutaurekebisha.
Afanye ile ya kizungu kutembezana na kijana huko anaongozana, mara wanawekeana miguu juu, mikono juu. Hiyo hapo hiyo kidogo inatushangaza.
Mara ukimkuta ndani kala pensi. Haya, wewe pensi la nini unaenda jogging? Wenzako wanavaa bichi au ukavalie chumbani au unaenda kwenye mazoezi wewe? Kwa hiyo ni bado hata swaga pia za utoto hana. Hizo swaga zenye hana. Kwa sababu tayari umri umeenda, kila unachokifanya hakifanyiki. Wewe uvae topu kitambi kama kilo, ukavae topu ya nini? Kujizalilisha. Wewe msaizi yako madera, kwa sababu umri wako yanaruhusu. Wewe ukahangaike bibi mtu mzima, ukahangaika na mieboebo, ukasuke hiyo mieboebo ili mradi tu umlizishe mtoto akuone wewe mtoto. Ambiwa anifumua na kufumua nini wewe mtoto wa watu ushambemenda. Bibi usojielewa, usokaa chini ukatafakari maisha yanaendaje sasa hivi, hali imekuwa ngumu. Dunia watu wanaona ukitembea unaona dunia umeibeba. Wewe unaiona dunia nyepesi umeishikilia mkononi unatembea nao kama umebeba kipima joto. Wewe unajielewa kweli wewe?
Jambo ambalo ni la aibu kidogo.
Kwa kutusononesha anatusononesha, anatutia simanzi, ila tunataka tumpe dawa. Kiukweli na mimi nitakuwa mmoja wapo. Mama yake Hasani hakubali, akatae. Na Latifa mimi nimeenda kuongea naye jana, atanielewa tu. Mimi nataka nimtibu ili iwe fundisho kwa wamama wote wanaopenda watoto wadogo.
Okay, labda mama yake Latifa huwa unajaribu kuongea naye. Maana yake na anaonekana hivyo anatapatapa, haelewi afanyaje.
Mama yake Latifa jana nilienda ila tunapishana. Muda mimi naenda anakuwa ameenda kwenye mishemishe zake, ila naamini leo nitaforce mpaka nimfuate huko huko. Nitaenda kuongea naye na tutajua tunafanya nini.
Ni mambo makubwa sana. Watu tunaelekea mwishoni mwishoni, labda unaweza ukatoa maneno gani juu ya hili lililotokea, kwa sababu hatukutegemea kama litakuja kuwa hivi lilivyo.
Kiukweli Mimi ningemsihi aachane na ule mtoto, amwambie arudi kwa mkewe, kwa sababu mkewe anaumia, na kwa sababu amekuja kumuacha mkewe pasipo kumwambia sababu ya kumuacha ni nini, bila kugombana, bila kupishana, anakuja kutaja madhaifu ya mkewe baada ya ameshaachana.
Yakuwa ameshaachana naye.
Kwa nini usiatangaze mwanzo?
Alikuwa hajui kupika chai.
Vitu kama chai, kuna mtu hajui kupika chai? Watoto wa kiume pia tu anajua kuipika, wewe mwanamke ukashindwa kuipika. Na viungo vya watu siku hizi vinauzwa mpaka vilivyosagwa, tena vinavonukia. Ina maana ni bado tunasema pale kuna dawa imefanyika. Ila mimi naamini leo nitapokutana na mama yake Latifa tutajua tunafanya nini. Yaani tunataka tumpe adhabu ndogo ambayo itamfanya ajirekebishe na hata kaa subutu. Na gari siku anaenda kupanda gari kwenda kwa Mwanalumango, atawapigia simu mumfuate mpaka stendi, muhakikisha anapanda gari anaondoka. Yaani na jiji ataliona chungu ile.
Bora arudi kwa
Bora arudi huko kwao aendelee kufanya mambo yake. Kama ni uchawi basi akaendelee kuchukua na digrii huko. Mbona wenzake wanapewa na yeye akapewe? Sababu huko anatufanyia vitu vya aibu.
kila tukiongea naye sisi, yani tukigusia tu hilo swala kwamba achana na huyu kijana, unamwambia kijana maisha yake, anakuwa mkali sana.
Lazima awe mkali kwa sababu dawa bado hazijachuja. Kwa hiyo sisi tunataka tukazichuje.
Okay, basi ndivyo tunavyomaliza hivi, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu. Kama ni mara ya kwanza kutembelea chaneli hii, tafadhali subscribe leo uwe wa kwanza kupata kila video tunakuwekea. Asante.